Fitness.
Kwa hiyo tumshukuru tu Mungu. Ila boxing ya Tanzania bado tunaomba tu wadau, wadhamini waendelee kujitokeza kutoa sapoti. Kama unamuona Mafia Boxing, Mafia Promotion anatoa pesa zake mfukoni mwenyewe za yumba kwa ajili ya kuandaa ngumi. Tunaomba pia na wadau wengine mbalimbali wajitokeze na kutoa chochote kitu ili tupate kipato mabondia wa Tanzania.
Vizuri sana. Bana, katika boxing kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili mabondia. Naamini ili kufikia malengo. Naamini wewe ni mmojawapo ambao wamekumbana na wamekutana na changamoto hizo. Unaweza kuniambia changamoto gani ambayo wewe kama wewe ambayo inachangia katika kudhoofisha kufikia malengo yako katika mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania?
Udhamini tu. Changamoto nyingi ni udhamini. Tunataka mabondia tupate maubalozi mbalimbali kwa sababu tunakuwa tunapata kipato nje, hata kama hujapanda ulingoni unapata kipato. Lakini sasa hivi bado, na ndio maana unaona hali imekuwa ngumu sana kutokana na mabondia hawana kipato. Yes.
Vizuri sana. Vipi, unaonaje swala la Azam TV kujitoa katika mchezo wa boxing mpaka sasa alikuleta athari zote na unalizungumziaje?
Imeleta athari kubwa na hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu kumbuka muhimili namba 2 si namba 3 ambaye iliyotoa tamko lile kwamba Azam asionyeshe ngumi ni mahakama, na mimi sio mwanasheria niseme labda nitasema kwa nini mahakama imesema bwana Azam. Kwa hiyo mimi nataka kuomba tu kwamba taasisi kama ya Azam Group, naomba kuomba na waloshtaki Azam nishirikishe pia na mahakama pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waangalie kwa jicho la pili jinsi gani atavyotunusuru sisi mabondia wa Tanzania katika janga hili. Azam ilitusababisha tujulikane, tutambulike na kipato kuongezeka, lakini sasa hivi tumeanza kudrop tena kidogo. Mimi naomba tu Azam hekima ifanyike, muweze kurudi ndugu zangu. Naomba pia mahakama ijue nini cha kukifanya ili ngumi zirudi kupigana tena.
Vizuri sana. Hebu tuambie vipi, una kipi cha kuambia mabondia wenzako na ukiwa kama mkongwe yani nini warekebishe, nini kufanya kuweza kuifanya boxing izidi kuwa na uhai na izidi kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wa Tanzania?
Tuzingatie kwanza nidhamu. Nidhamu ikiwa nzuri, unajua hata mimi watu wengi wanachukulia kama Dulla Mbabe muuni, lakini mimi muuni, wewe unavyoniona wewe muuni, lakini mimi mtu ambaye nina heshima zangu. Kuna watu kama wewe Dragon, UKC TV inajua Dulla Mbabe sio muuni, ila ukinikuta nje ya kazi yangu hivyo hivyo tutaishi. Ila pia ninachoomba tu kwamba makampuni muendelee kujitokeza kutudhamini mabondia. Tunapopata kipato kinavyokuwa kingi ndivyo mambo ya usera uuni unapungua, lakini kipato kikiwa hakuna utajikuta mtu anatoka ndani unaenda kutafuta hela. Huwezi kukaa ndani hela kula una.
Sana. Okay, la kumalizia una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wategemee nini kuelekea katika fight yako tarehe 28 hapa hapa City Center Hall Magomeni sokoni?
Mimi naambia tarehe 28 Mswahili anakuambia chupi la bibi kalivaa babu. Mbusi mbusi mgala mende kucholo. Yaani mende hajapenda kuishi chooni, sema haraka zake. Tukutane Magomeni. Asanteni sana.
Asante bana Dulla. Nashukuru sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.